Unasoma, ukishaelewa wanakutumia, wanakuambia accept. Ukisha accept, kuna venye ulikuwa na claim, unapata pesa zako kidogo, hata kama ni 200. Lakini hizi ndio vitu zenye wanaangalia, hizi vitu zenye vijana wa Kenya wangepata kitu kidogo kidogo, ndio wenye wameangalia wakaona hii ni mashetani. Bwana, hakuna mashetani. Ruto, wewe ndio uko na mashetani. And I want to tell you this. We ndio Lucifer mkubwa sana hii Kenya. Jua hakuna mtu mkora kama Ruto. Na hii Kenya watu wajue, wakikaa wakijua hivi. Kama saa hii unaniambia korona iko Kenya, korona iko wapi? Mimi nimeangalia hii kitu leo na jana na leo nikashindwa. Yaani korona imevuka tu hizi nchi zote zikaingia hapa Kenya. Ati mimi nivalie mask, utaweka curfew. Kama mpesa ndio umekosa, unataka kuweka curfew watu tukae kwa nyumba, tutakaa kwa nyumba. Lakini usituambie korona iko Kenya. Hakuna korona iko Kenya. Na Wakenya mkae mkijua hivi, korona haiko Kenya. Ruto amekosa pesa. Na ndio kwa sababu amesema korona iko. Na hiyo korona watu waambie imeanzia kaunti gani, ndio ikifika Nairobi tukiwa na curfew tujue korona iko. Na mimi nikikufa leo nitajua niko na korona. Lakini sasa hivi tunajua kulikuwa na kiangazi na kulikuwa na vumbi. Watu wanaweza kuwa na homa. Watu wamekuwa na homa. Watu wamekuwa na kikohozi. Wacha kutupima Ruto. Kama ungetaka tax ukate vizuri. Hii Worldcoin yenye ilikuwa imekuja, US imekusukuma, rudisha hii Worldcoin. Hata ungekata tax pale, mtu akipata hii pesa angekatwa pale. Lakini si kuzuia hiyo kitu vijana walikuwa wamepata pale. Sasa hivi vijana wamekuwa we. Na kitu kingine ya mwisho, Ruto aanze kupiga hesabu. Sasa hivi watu wenye wamekufa, wanakufa wengi ni vijana. Wenye wanakufa wengi ni vijana, si wazee. Sasa hivi majali zikifanyika unapata ni vijana. Wale mafamous unapata ni vijana. Macomedian ni vijana. Mathletics ni vijana. Mbona wazee wakufi? Ni vijana tu. Na ni kitu nitaambia hivi Ruto nikimalizia, ile gharama yenye ulifanyia kwa Kelvin Kiptum ndio utafanyia kwa yule polisi mwenye ulikuwa umetuma Haiti akikufia Washington. Familia yake inamhitaji, itabidi ufanye hivyo. Lakini kama si hivyo, wacha nikwambie Ruto, hakuna siku utakuja kusimama uniambie wewe ni president na bibi yako. Mimi namwambia hivi na ninamalizia nikisema hivi kwa Rachel na kwa Rachel. Kwa media nikimaliza. Mimi nitaambia Rachel hivi. Uombe, usiombe, hizo kati zenye unanyoanga unakata unaweka kwa kichwa, hiyo maombi haifiki mbinguni, inafika kwa bwanako. Hiyo ndio kitu nitakwambia. Na nimemalizia hapo.